Kuna taarifa ya kushtua hapa kuhusu maongezi yaliyovujishwa kwenye mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter, na yamevujishwa na bloga maarufu kabisa nchini Kenya anayefahamika kwa jina la Cyprian Nyakundi. Maongezi hayo yameelezwa kuwa ni kati ya mtu ambaye ametambulishwa kuwa ni afisa wa idara ya usalama wa taifa. Na katika maongezi hayo mtu huyo alikuwa anaongea na mtu mmoja nchini Kenya, na lengo la maongezi lilikuwa ni afisa huyo wa idara ya usalama wa taifa kupata huduma za udukuzi kutoka kwa huyo mtu wa Kenya. Kwa sababu ambazo hazijaeleweka, mtu huyo wa Kenya alimpatia Nyakundi, huyu bloga wa Kenya, maongezi. Kwa hiyo ilichoonekana ni kuwa wakati wanafanya maongezi hayo, huyu mtu wa Kenya, mtoa huduma wa Kenya, alikuwa anayarekodi yale maongezi bila huyu mtu aliyetajwa kuwa ni afisa usalama wa taifa kufahamu kuwa anarekodiwa. Na kwa hakika ukisikiliza yanayoongelewa humo yanaumiza, yanaumiza kwa sababu inaonyesha kiasi gani kuna ufisadi mkubwa katika fedha. Hebu sikiliza basi yanayoongelewa hapa katika hii clip husika.
Ndio. Mm.
Umeelewa?
Ndio.
Lazima kuwe na uaminifu. Mimi I have system, lakini system ambayo nimenunua, tumenunua, nimenunuliwa si system na serikali mwaka jana.
Mm.
Tumenunua system, serikali imetoa hela, mkuu wa usalama kanipa hela, nimeenda nimenunua system.
Mm.
Ile system imecorrupt kwa sababu haikutumika muda mrefu. Ile jamaa alotuuzia simpati Telegram.
Mm. Mm. Mm.
That's it. Lakini otherwise nafikiri ningepiga simu wala ningefungua tu system, ningempigia jamaa, ange upgrade, ningefanya kazi, lakini system imecorrupt.
Mm. Mm.
Mm. So hivi vitu ni vitu ambavyo watu wanaaminiana tu.
Mm.
Imagine, let's say you have the system,
Mm.
ujali labda imeshindikana mimi nawe kufanya kazi, lakini mtu mpumbavu tukatokea kabonyeza kafatafata kapata dola milioni 2 au 3, how will you feel?
Ndio. Mm. Unaelewa. I think
Na wewe ushakuja mpaka nyumbani kwangu.
no, nahisi the big loss here si hela. The big loss here ni relationship. Relationship ya huyu bwana tukimfanyia kazi, kwa sababu najua tukimfanyia kazi ikuwe successful, we get more than tunapata more zaidi ya hiyo, right? In terms of si, si in terms, si, si in terms of transaction or in terms of leo, right?
Chifu,
Leo kile ambacho tukifanya kazi tupate leo, it's smaller, lakini ile relationship ni much more longer in terms of fursa, favors, yeah.
naomba nikutolee mfano mdogo, nikutolee mfano mdogo. Yule jamaa alikuwa anataka mtu ahaki account, ahaki simu ya mke wake,
Mm, mm, mm,
umeelewa?
mm,
Kwa hiyo akuniambia mimi, akamwambia mshikaji mmoja hivi. Yule mshikaji bahati nzuri alikuwa na kuna system moja inaitwa Rhino.
mm, mm,
Rhino ni system ya Kichina.
mm, mm,
Babu, hiyo system ni kiboko, ina hack iPhone.
mm,
Dogo yule alikuwa anaitwa Rhino.
mm,
Alivyomwambia dogo, akamwambia mimi naweza kuifanya hiyo kazi, akamwambia sawa, njoo kesho tufanye. Akaenda kesho yake akafanya.
mm,
Hivi unajua yule dogo kapewa nini? Yule dogo hapa alipo sasa hivi, kwanza kapewa nyumba Dubai, kapewa G-Wagon, yuko kwenye msafara wa rais, yuko kwenye yani msafara wa rais, yule dogo yupo every time.
mm, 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 mm.
Lakini yule dogo ni yeye expertise yake ni kwenye masimsimu tu.
Ndio. Mm,
E, hajui mambo mengine, masimsimu ndo anaweza. Kwa hiyo yule dogo ana maisha.
mm,
Hizi dola 200,000 300,000 ni hela zake, anazosema tunaomba dola laki anapewa, naomba dola 200,000 anapewa.
ndio. Mm,
Huyu dogo hela anayo ya kutosha,
mm, mm, mm,
ila anayo ya kutosha, lakini it's how you get in.
mm.
The only problem ni to get in.
Yeah, no, I, I, I I know, yeah, yeah, getting in here. Mm, very important.
Umeelewa?
Mm, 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 mm,
Eh, this is our window to get in. Ushaelewa? Kashasema mwenyewe shemeji, fanya hela sio shida, hela ninayo, ni hela nayo.
mm, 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 mm,
Hivi unajua, nimeenda juzi, nimeangalia msafara wa mama ana hizi Land Cruiser LX 9, Land Cruiser LX 9 ziko kama benki, yani zina safe house, zina kama safe nyuma.
mm. Hiyo ni gani? LX 300. Yeah.
LX hizi mpya ziko tisa, zote zimejaa hela nyuma, zina ile safe nyuma kubwa ya chuma,
Mm. Hiyo ni 300. Mm, mm, mm,
yani ile cabin yote ya nyuma, ile pickup ya nyuma, kwa sehemu ya nyuma, ini yote ni sehemu imejaa hela, inatembea naye, yani ninavyokwenda msafara wa mama naye yupo na yule na zile gari zipo zina hela, watu hela wanazo.
mm, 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 mm.
It's how you get in.
Ndio. Yeah. Mm, mm,
Hey, it's how you get in. Kama mtu aliweza kuchukua dola milioni 2 Mbele yangu, alafu anatuomba sisi tukatafute IMSI. Unajua IMSI?
Mm.
IMSI hizi za, yani unapiga simu Voda unaomba IMSI ya mtu.
Ndio, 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 ndio.
Alafu yule jamaa anachukua ile IMSI anaingiza kwenye computer system yake, ndio anaweza kupata taarifa.
Exactly. Ni it's nini unique number, yeah. Mm.
Unique number. Sasa nikamwambia mimi pale pale, jamaa kachukua dola 200, baada ya kuchukua dola 200 mimi nikamwambia baada ya siku mbili, nikamwambia, sasa kwa nini wewe tena umepewa hela alafu sisi ndio tukakutafutia IMSI?
Mm.
What the point of you coming here doing business?
Mm. Yeah.
Akasema hapa akanipa mimi dola 200,000 kuninyamazisha.
Mm.
Hiyo ni kama 20 2023.
Yeah.
Akanipa dola 200,000 akaniambia, bwana wewe nyamaza.
Mm.
Mtu tu mpumbavu kaja.
Mm.
Kwa jamaa, ukifanya kitu kikapita bro, hey, hey, huyo Hassan mbona ni mtoto mdogo tu,
Mm. Mm. Mm.
mi nakwambia.
Mm.
So mimi option yangu sina shida.
Hayo ndiyo maongezi yaliyovujishwa hapo jana na bloga maarufu nchini Kenya anayeitwa Cyprian Nyakundi. Sasa pengine unaweza kuhoji kuhusu uhalisia wa maongezi hayo, kwa sababu zama hizi kumekuwa na teknolojia ambayo inaweza kufoji sauti ya mtu. Sasa kuondoa shaka katika vitu kama hivi, na hii inaweza kusaidia pia unapokutana na kitu mtandaoni. Cha muhimu sana unapokutana na taarifa mtandaoni ni yule uaminifu wa yule aliyoitoa ile taarifa. Na katika suala hili la hapa, mtoa taarifa ni huyu bloga maarufu wa Kenya Cyprian Nyakundi. Huyu ni mmoja wa watu wachache kabisa nchini Kenya ambao ni vyanzo vya kuaminika vya habari. Nyakundi ni mtu ambaye ameweka breaking news nyingi sana za nchini Kenya, na hata juzi hapa yeye alikuwa ni miongoni mwa watu wachache wa awali kabisa kuelezea taarifa ya kifo cha Raila Odinga, mmoja wa wanasiasa maarufu nchini Kenya. Na ana tabia ya kutoweka kitu hadharani kama hajajiridhisha, kwa sababu unapokuwa mtu wa kutoa taarifa, mara nyingi baadhi ya taarifa zinaweza kuletwa zikiwa sio sahihi, lakini pia kuna watu wanaweza kuletea taarifa fake kwa makusudi ili uingie matatizoni. Kwa hiyo kutokana na wasifu wa Nyakundi, yayumkinika kuamini kuwa hakuna shaka yoyote kuhusu uhalisia wa hii clip husika. Hilo moja. Lakini kwa kusikiliza yaliyoongelewa katika clip hiyo, kuna hali ambayo kwa kweli inaumiza kama nilivyosema awali, kwa sababu unasikia viwango vikubwa kabisa vya fedha, tena sio fedha za Tanzania, ni fedha za kigeni. Umesikia hapo kuna mtu alipewa dola milioni 2 kwa ajili ya shughuli za udukuzi. Dola milioni 2 ni zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa pesa ya Kitanzania. Lakini kadhalika umesikia hapo kuhusu dola 200,000 zinavyozungumziwa ni kama shilingi 2,000. Sasa inaweza kukupa picha kwamba hili ni tukio moja tu. Je, kuna matukio mangapi ambayo yanatokea na ambayo wananchi hawayafahamu? Kwa hiyo kwa hakika haya ni mambo ambayo yanatatiza sana, na yanatatiza kwa sababu asilimia kubwa ya Watanzania ni maskini wa kupindukia. So unaposikia kwamba kuna matumizi ya ovyo kama haya, kwa hakika inasumbua sana. Jingine ni kuhusu haya mambo ya udukuzi. Baadhi yetu tunafahamu na baadhi yetu ni wahanga wa haya mambo ya udukuzi. Tunafahamu kwamba kuna mitambo ambayo ilichukuliwa sio kwa Waisraeli huko, ambapo unafuatilia mawasiliano. Ndio maana baadhi huwezi kutuona kwenye makundi ya WhatsApp kwa sababu ni wanatumia sana kudukua mawasiliano huko. Lakini katika engo nyingine, mimi kama mdau wa masuala ya usalama wa taifa nimesumbuliwa sana na huyu mtu ambaye ametajwa kuwa ni afisa wa idara ya usalama wa taifa na ametajwa kwa jina la Ali Mohamed Ali. Kinachosikitisha ni kwamba katika mazingira ya kawaida afisa usalama wa taifa ndiye ambaye anatakiwa kupata taarifa kutoka kwa mtu na sio kinyume chake. Lakini ukisikiliza haya maongezi unaona kwamba yule msikilizaji, yule mtu ambaye mtoa huduma wa Kenya amepewa taarifa zaidi alizokuwa akizihitaji. Kwa mfano hizo taarifa kwamba kuna magari yanayotembea katika msafara wa rais yakiwa na mamilioni ya fedha, na taarifa nyingine kadha wa kadha zilizotajwa pasipo jitihada za yule msikilizaji kupush Yaani kumbana huyu afisa azitoe hizo taarifa. Sasa hili linaweza kueleza kuhusu utendaji kazi wa hawa watu wenye dhamana kubwa kuhusu mustakabali wa taifa letu. Inakuwaje mtu ambaye tukiamini haya maelezo kuwa ni mtumishi wa idara ya usalama wa taifa anaweza kuropoka kiasi hiki na kuongea yale ambayo hapaswi kuyaongea? Kwa sababu moja ya mbinu zinazotumiwa na watumishi wa idara ya usalama wa taifa katika kupata taarifa ni kumfanya mtu ajigambe. Kujigamba mara nyingi hupelekea mtu kutoa siri ambazo pengine katika mazingira ya kawaida asingesema, bwana, mimi nina magari kiasi kadhaa, nina fedha kiasi kadhaa. Sasa ilitakiwa huyu ambaye alikuwa atafute hizo taarifa ameishia yeye kuwa mtoa taarifa. Kwa hiyo ukisikiliza unaona kuwa huyo mtoa huduma wa Kenya amepewa taarifa zaidi ya alizokuwa akizihitaji, kwa sababu huyu anayetajwa kuwa ni afisa usalama amejikuta akijigamba pasipo haja ya kufanya hivyo. Kwa hakika inasikitisha. Anyway, wewe una maoni gani baada ya kusikiliza hiyo clip? Karibu tuwe maoni yako hapo chini kwenye comment. Asanteni na kwaheri.